Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bila shaka Mungu huyu unayemtumikia amekuweka kuwa hai mpaka dakika hii. Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tuimbe Pamoja, napenda kukaribisha tena siku nyingine. Mungu amekuwa ni mwema kwa. Nitalirudia hili mara kwa mara kwa sababu kila siku inapopita inabidi tumshukuru Mungu. Kweli ukianza kutafakari, jana tu wamekufa mamilioni ya watu, lakini wewe Mungu amekuacha kuwa mzima. Jambo la kumshukuru Mungu. Ni kuna wengine ambao wako hospitalini wanaugua. Wewe Mungu amekuwa kuwa mzima hata umefikia hatua ya kufungulia television mpaka redio yako. Penda nikutie moyo kumshukuru Mungu. Lakini hata kama afya yako si nzuri, lakini maadamu umeweza kujiunga nasi siku ya leo, nataka nikuhakikishie kwamba siku ya leo, nyimbo za siku ya leo zitakwenda kufanya maisha yako kuwa mapya tena. Kama ulikuwa mchovu kwa ugonjwa, utakwenda kupona siku ya leo, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu kwa maisha yetu. Nikukaribishe tena na mimi kabla ya kuendelea na mambo mengine, hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo na rehema nyingi. Umetupatia siku nyingine hii ya kuishi, jina lako litukuzwe sana. Baba, kwa siku nyingine na mara nyingine tena tuko katika kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi cha Tuimbe Pamoja katika nyimbo na sifa kwako wewe, nyimbo za maombi na shukrani. Baba, tunakuomba siku hii ya leo uwe pamoja nasi. Mtazamaji anayefuatilia televisheni yake saa hii, Baba umbariki, na msikilizaji anayefuatilia redio umbariki. Kama kuna mtu aliyekuwa na shida, Baba mzigo wake ukautue siku ya leo. Nyimbo za leo zikatusaidie sote kupiga hatua nyingine kuelekea wewe. Tumeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Siku ya leo tunabarikiwa na waimbaji kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Kimara hapa Dar es Salaam. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa kipindi hiki utakumbuka siku kadhaa zilizopita walitubariki na nyimbo nzuri, na tumeomba tena siku ya leo watubariki. Lakini kabla ya hapo, kama ilivyo ada, nataka nikupe maneno machache ya kukutia moyo siku hii ya leo unapobarikiwa na nyimbo hizi. Unganisha maneno haya na nyimbo utakazosikia zikupatie nguvu zaidi ya kiroho ya kukabiliana na maisha haya kabla Yesu hajarudi. Na katika kitabu cha Njia Salama, katika ile sura inayosema wanafunzi, namna ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, na maneno machache ambayo nimeyachukua pale, na imani yatakuwa baraka kwako. Nayo imejengwa katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na fungu la 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 na fungu la 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Napokuwa ndani ya Kristo tunakuwa watu wapya. Anasema Mama White maneno yafuatayo: kama tukimkaribisha Yesu katika moyo wetu kila siku, ingawaje hatuwezi kubadilisha matamanio yetu, patakuwa na badiliko linaloonekana. Je, mtizamo wetu sasa ni upi ukilinganisha na hapo awali? Furaha yetu tunaipata wapi? Ni vipi tunavyowatendea wengine? Je, malengo yetu yakoje? Nini msukumo wetu katika maisha? Hatuanzi tu ghafla kufanya mambo mema, lakini tunalofanya sasa linasukumwa na upendo kwa Mungu na kwa wengine. Wale ambao wamekuwa wapya katika Yesu Kristo watazaa matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, wema, utu wema, kiasi. Mambo waliokuwa wanayachukia sasa wanayapenda. Mambo ambayo awali walikuwa wakiyapenda sasa wanayachukia. Kiburi na kujiona sasa vinakuwa upole na unyenyekevu wa moyo. Mlevi sasa anakuwa mtu mzuri. Tamaduni na mitindo ya dunia isiyo na maana sasa inaachwa. Wakristo hawatasumbuliwa na kujipamba kwa nje, lakini kujipamba kwa utu wa ndani, huo ambao hauharibiki. Anamalizia kusema, na tukiwa na Yesu ndani ya mioyo yetu, hatuwezi kujizuia isipokuwa tutatunza sheria yake. Kuitunza kama Yesu alivyoitunza alipokuwa hapa duniani. Kuzitunza sheria hata zote sio njia ya kupata wokovu, lakini ni udhihirisho wa utu upya ulio ndani yetu baada ya Yesu kutuokoa. Bwana asifiwe sana. Jamani, maneno mazito hayo. Maneno mazito yanatutia nguvu kwamba tuambatane na Yesu, tumshikilie Yesu, na kutoka katika maisha yetu mabadiliko yataonekana dhahiri. Mungu atubariki sana. Hebu katika maisha haya tunapopita katika bonde hili, bonde la maisha haya, napokaribia kufika katika mlima wa Sayuni, hebu Mungu awe pamoja nasi, tuendelee kushika imani mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, baada ya maneno hayo, ningependa sasa tuanze mbaraka wa nyimbo siku ya leo. Kama nilivyosema awali, kwaya inayotubariki ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara iliyo hapa katika jiji la Dar es Salaam. Tumeomba tuimbie nyimbo mbili. Wa kwanza unasema neno lako tamu. Neno lako tamu. Neno la Mungu ni tamu. Lakini wimbo wa pili unasema je, niridhike na nyota moja tu? Wimbo naupenda sana, lakini ningependa dada mmoja hapa tueleze anapoimba wimbo huo unajisikiaje? Wimbo ni wimbo muda mrefu, na mimi huwa hauishi utamu wake, lakini unapowimba wimbo huu na maneno yake, wewe inakupa picha gani?
Asante sana mtangazaji. Ni kweli wimbo wa Je, niridhike na nyota moja tu ni wimbo wa muda mrefu na ni wimbo ambao hauchuji na ni wimbo ambao una ujumbe mzito kwa Mkristo ambaye amemjua Yesu na akajua kwamba baada ya kumjua Yesu anatakiwa aondoke afanye nini. Huu wimbo unakwenda kugusa sana. Wimbo unasema, je, niridhike na nyota moja tu Yesu atakaporudi? Naona ni jinsi gani maneno yalivyo mazito. Naambiwa nifanye kazi kubwa ya kuleta watu kwa Yesu. Na ukiendelea mbele, wimbo unasema kwamba vito vya thamani vipo katika kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo tunaitwa kwamba baada ya kumjua Yesu tufanye nini? Tuondoke tukawalete wengine kwa Yesu ili wamjue Yesu na tusiridhike na hiyo nyota moja.
Amen.
Naam.
Asante sana, asante sana dada kwa maneno mazuri. Mpendwa mtazamaji, mbinguni tumeandaliwa taji, na katika taji itakuwa na nyota, lakini wingi wa nyota utategemea umefanya nini katika dunia hii. Utaridhika na nyota moja ama utawasaidia wengine kumjua Yesu? Karibu na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mpendwa mtazamaji, tuanze tena safari ya mbaraka wa nyimbo siku ya leo. Endelea kubarikiwa.
Yesu atakapokuja naambiwa nifanye kazi kubwa ya kuleta watu kwa Yesu. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota. Kazi ziko nyingi shambani mwake, twawajibika kufanya. Maadamu muda upo utumie, kabla giza nene halijaja. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota. Vito vya thamani katika taji, je, tutavipata vipi? Tufanye kazi, wengi wakavutwe, warudi kwa Mwokozi wao. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini. Tutavishwa nyota.
Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amen. Nyimbo mbili zinazofuatia. Kwanza unasema kwa imani tufuate nyayo za Yesu Mwokozi. Halafu mwimbo utakufuatia mwingine unasema Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Napenda sana wimbo huu, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Heshima, sifa na shukrani ni vyake. Kwa sababu bila yeye tusingekuwepo, bila yeye ulimwengu usingekuwepo. Na tumeumbwa kwa namna ambayo hatuwezi kuelezea. Mtunga Daudi anasema, maana nimeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Ukiangalia jinsi ulivyoumbwa namna, hebu wimbo huu kukumbushe kwamba tuna Mungu muumbaji. Na huyo Mungu anatutaka tumkumbuke.
Namna kumkumbuka ni kutunza siku ya Sabato. Sema katika siku ya Sabato usifanye kazi yote, njoo tukae pamoja. Karibu na waimbaji kwa nyimbo hizi. Mpendwa mtazamaji, endelea kupata baraka hizi.
Katika ufalme wake. Njia zaweza kupita jangwani na kwenye miamba, bali yeye ndiye kiongozi kwenda kwenye raha yote. Njia za Mungu ni nzuri, tuzifuate kwa moyo hadi tutakapofika katika ufalme wake. Hamwachi mtu njiani anayemtegemea, kiongozi wa kumtazama katika safari yote. Njia za Mungu ni nzuri, tuzifuate kwa moyo hadi tutakapofika katika ufalme wake. Katika kila hatua inua macho kwa Yesu ili tusipate kupotea gizani mwa dhambi. Njia za Mungu ni nzuri, tuzifuate kwa moyo hadi tutakapofika katika ufalme wake. Njia za Mungu ni nzuri, tuzifuate kwa moyo hadi tutakapofika katika ufalme wake. Njia za Mungu ni nzuri, tuzifuate kwa moyo hadi tutakapofika katika ufalme wake.
Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi kinachokuletea nyimbo mbalimbali za sifa na shukrani zinazofanya tujengeke zaidi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na siku hii ya leo tunabarikiwa kwa mara nyingine na kwaya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara. Wametuimbia nyimbo kadhaa na wataendelea kutuimbia. Na nyimbo ambazo zinafuatia sasa, wa kwanza unasema Bwana nifanye niwe baraka. Halafu mwingine anasema roho nyingi zalemewa na masumbuko mengi, Bwana nifanye kuwa baraka. Wimbo huu mimi naupenda sana, na kila wakati nikikutana na watu Kimara na waomba waimbe wimbo huu, Bwana nifanye. Unajua Mungu ametubariki kwa namna nyingi, lakini hakukubariki ili ukae tu. Huu wimbo huwa unanivutia sana na napenda kusikiza kila wakati. Na hebu tumuulize Dada Mary atuambie anapowimba huu katika dunia ya dhambi, Mungu nifanye kuwa baraka, anapata mawazo gani anapoimba wimbo huu? Karibu.
Asante mtangazaji. Wimbo huu nikiwa na uimba au tukiwa tunaimba, ni wimbo ambao unagusa moja kwa moja jamii. Anasema kwamba jamii imejaa huzuni, tabu, shida nyingi katika kipindi hiki. Lakini tunaambiwa kwamba tuwafanye watu kuwa baraka, tuwapelekee habari njema ya Yesu Kristo na tuwaambie nguvu ya msamaha kutoka kwa Yesu Kristo ambayo itagusa maisha yao na kutambua kwamba tumaini pekee tunalipata kwa Yesu Kristo ambayo itaondoa hizo huzuni, tabu na shida zote tulizonazo katika dunia hii ya dhambi.
Asante sana Mary, asante sana. Mpendwa mtazamaji, kuwa baraka. Unapata fursa na Mungu anafungua fursa za kila namna ya kushiriki upendo wa Mungu kwa watu wengine. Karibu na waimbaji kwa hizo nyimbo mbili. Mpendwa mtazamaji, endelea kupata baraka hizi.
Katika dunia hii ya dhambi, wengi wana huzuni na tabu. Angaza nuru palipo na giza, ilete tumaini. Bwana nifanye niwe baraka, Yesu aonekane kwangu. Bwana nifanye niwe baraka, niwe nuru kwa walio gizani. Waambie habari ya Mwokozi na nguvu ya msamaha, watamwamini na kumfuata, watapata wokovu. Bwana nifanye Nifanye niwe
Bwana asifiwe sana.
Yesu huja kwetu panapo pendo. Na mtazamaji, amri ya upendo ndiyo amri ya Agano Jipya. Mungu anasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote na tupende majirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo upendo, upendo, upendo. Na Yesu anasema kwamba pendaneni, pendaneni. Na Yesu anakuja ndani mahali penye pendo. Nimeomba waimbaji watuimbie wimbo huu, Yesu huja kwetu pakiwa na pendo. Hebu endelea kubarikiwa.
Yesu huja kwetu kukiwapo pendo, pale penye amani na utulivu. Pendo Zetu mbinguni, tufanye kazi tupate nyota tajini, tutavishwa nyota. Kazi ziko nyingi shambani mwake, twawajibika kufanya. Maadamu muda upo utumie, kabla giza nene halijaja. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini, tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini, tutavishwa nyota. Vito vya thamani katika taji, je, tutavipata vipi? Tufanye kazi, wengi wakavutwe, warudi kwa Mwokozi wao. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini, tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini, tutavishwa nyota. Tufanye kazi, kazi ya Yesu Mwokozi. Tufanye kazi kwa taji zetu mbinguni. Tufanye kazi tupate nyota tajini, tutavishwa nyota.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Nina imani kabisa kipindi cha siku ya leo na nyimbo zilizoimbwa na waimbaji hawa wa kanisa la Waadventista Sabato Kimara zimekuwa mbaraka kwako. Hebu endelea kutafakari kila wakati nyimbo hizi na Mungu atakubariki. Wanakwenda kutuimbia wimbo wa mwisho unasema, tutaimba wimbo wa sifa kwake Mungu. Tutaimba wimbo wa sifa kwake Mungu. Tumwombe Pascal atueleze mnapokuwa mnaimba wimbo huu nini kina suma katika mawazo yako.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri kwamba ninapata nini ninapoimba wimbo huu. Wimbo wa nitaimba wimbo wa sifa kwangu ni wimbo maalum sana, kwa maana unanipeleka maili nyingi mbinguni wakati tutakapokuwa tukiimba wimbo wa washindi. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao kwa kweli utaimbwa na wale watakaokuwa wamekombolewa. Wimbo wa mwana kondoo, wimbo unaotupa furaha baada ya changamoto na tabu zote katika ulimwengu huu. Hatimaye tunafika mbinguni kuimba wimbo wa sifa. Kwa hiyo ni wimbo ambao kwa kweli unatualika ili hatimaye tukawe washindi, tukaimbe. Ninakusihi wewe ambaye ni mtazamaji, wewe ambaye ni msikilizaji, hebu uwe sehemu ya wengi watakaoimba wimbo wa sifa unaomtukuza Mungu kwa ajili ya wengi walioshinda. Naamini mimi na wewe ingependeza tukawa sehemu ya watakaoimba wimbo wa sifa, wimbo wa mwana kondoo.
Amen. Asante sana, asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi nimedhamiria kuwa pale na hakuna sababu ya kutokuwa pale. Maadamu Yesu alikufa kwa ajili yangu, hakuna sababu kutokuwa pale. Na kualika tukutane pale, tukauimbe pamoja, waimbaji wa Kimara na wewe, tukaimbe pamoja wimbo wa Musa na Mwana Kondoo. Siku hii sina la ziada na kuaga, tukutane tena wiki ijayo sana wakati kama huu, na jua tu kwamba mwisho wa kipindi kimoja cha Tuimbe Pamoja ni maandalizi ya kipindi kingine. Wiki ijayo tena nitakuletea kwaya nzuri itakayobariki moyo wako. Mungu akubariki. Kwa heri.